Mwanakondoo ameshinda. Mjasiriamali. Hapana, nasema mjasiriamali, nasema tutoke sote umaskini bye bye. Basi nashukuru, namshukuru mkurugenzi na wajasiriamali wenzangu. Sisi tulikuwa nafanya praktiko pale nje ya mkaa wa karatasi. Nadhani wanafunzi wengine walikuwa mpo darasani, hamkuweza kuona na ule mkaa niliokuja nao mimi uliokauka. Sasa pale nje tumeishaandaa ili tushirikiane tukaweze kumaliza kabisa uendelee kukauka. Kuna bonge hili hapa hili. Wanaoona, wasioona wameuona, wameushika. Bonge hili. Huu ndio mkaa wenyewe, mkaa mbadala. Umeona? Sasa huu mkaa nachukua karatasi langu mimi nalifua kama nguo. Kisha lifua lile karatasi nalitoa kwenye uhalisia wa karatasi inaenda katika hali nyingine. Kwa sababu ni kwa siku ya leo nadhani huwa sisi tunausindika unakaa siku 7 huo mkaa. Sasa kwa siku ya leo nimeona tu nisiweke dawa kwa siku ya leo ili tuweze kutengeneza mkaa wetu pale tuuanike, ili kwa ndugu zetu wanaokuja siku ya Jumamosi waweze kuona vitendo tunavyovifanya na sisi walemavu. Unaona? Huu bonge mmoja ni shilingi 300, lakini mimi nauza mabonge 6 kwa shilingi 1000. Kwa hiyo nawaombeni sana ushirikiano wenu, na nyinyi pia ndugu zangu mnaoona muweze kujua huu mkaa kutengeneza debe ni shilingi 10,000. Hata kama nikiubonda hapa mnaweza kusema labda uongo. Au umepasuka? Hujapasuka. Kwa hiyo mkaa niliuanika mimi wiki 2. Kwa hiyo sasa hivi nimewafundisha tu kwa muda mfupi, ila nitaendelea kuwasiliana na mkurugenzi hapa. Nataka kuanzia mwakani nianze kutengeneza mkaa mwingine mbadala wa udongo wa mfinyanzi. Ubunifu wangu mwenyewe. Nina ubunifu wa aina nyingi, vitu vingi tu, sio hivi peke yake, vingi tu ambao na vingine siwezi kuvisema. Mimi navisemea vya leo nilivyoweza kuviona pale nje. Nadhani ndio hayo wapendwa. Labda mwenye swali aniulize, mwenye anayetaka namba za simu aniulize, na mimi nitamjibia. Huu mkaa unafanyaje, nitamjibia. Sijakusikia.
Waelekeze karatasi, wanatumia karatasi aina gani?
Aha, asante sana. Mimi nachukua karatasi za daftari na daftari na magazeti. Ila kama mtu mwingine amependa somo lake yeye anataka mkaa wa maboksi, naweza kumfundisha, lakini ule upiki kwenye jiko la mkaa, unapikia kwenye jiko la kuni. Ndio hivyo vitu ambavyo navitumia malighafi zangu. Na mashine yangu mimi ni ndoo hii ambayo naitumia nyumbani kuchotea maji, ndio mashine yangu mimi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesikia kama unasema kuna dawa unaweka, ni dawa gani?
Kuna dawa naitengeneza mimi mwenyewe ya kulainishia makaratasi, yani kama unayafua yale mikono inakuwa laini. Inakuwa mikono laini sana. Kwa hiyo kwa sababu kuna wengine wana ugonjwa wa ngozi, anaweza kutumia ile dawa alafu ngozi ikawa inaendelea kuchubuka mikononi. Ndio maana sijatumia dawa mimi kuweka pale. Kuna dawa naitengeneza mimi ya kulainisha, nikiweka tu mle na ukifanya hivi mikono inakuwa laini. Kwa hiyo kuna wengine wana ugonjwa wa ngozi, ndio maana sijaweza kutumia mimi dawa ya kuweka pale, kwa sababu si wa kugandisha ule wa siku 7. Huu ni wa leo hii wa kutengeneza. Kuna swali lingine?
Kwa mfano unatumia makaratasi mangapi au ratio ya maji kwa kiwango gani na makaratasi kwa kiwango gani?
Kama ni majaba naweza nikatumia maji kulingana na madaftari yangu kiasi gani yaliyopo. Kama ila yasijae sana kwenye ndoo, yasijae sana ili uweze kuingiza mkono mle kama unayafua. Huwezi kufulia pembeni, unatakiwa kufulia ndani ya ndoo mle mle ili ndoo isijae maji yasijae sana. Ukiona kama makaratasi yamelainika yamekuwa mengi, unaweza kaongeza maji tena kidogo. Hivyo hivyo mpaka ule mkaa upande juu. Maji yasiwe mengi sana. Na vile vile huu mkaa kama umependa wewe, umeona labda kuna maji yale yametoa wino au mkaa wako umekuwa unatoa rangi, unaweza ukausuza. Ili kutoa ule wino unaweza kausuza huo mkaa ukawa kama Huu hapa.
Na huu mkaa unatoa moshi au una?
Au mkaa hautoi moshi, unawaka kama jiko la gesi. Kama jiko la gesi unawaka tu vizuri tu. Unapoisha unaongeza kidogo kidogo kama huu mkaa wa kawaida. Na wanafunzi wangu mimi wako Chunya, wengine wako Kyela, wengine wako Sumbawanga hapo, wengine wako Tunduma. Wametengeneza sasa hivi mkaa wao kwa ajili ya kifuku, ili uwasaidie kifuku chote hadi kiangazi. Kwa hiyo na mimi ndio nilikuwa nawaomba wanafunzi wenzangu, wajasiriamali wenzangu, nilikuwa naomba wakina mama mpunguze kununua mkaa, muweze kutengeneza kitu hichi hapa, kupunguza bajeti za pale nyumbani kununua. Unaenda dictionary pale unaomba makaratasi wanakupa, ila usiwaeleze ukweli. Kusema mimi naenda kutengeneza kitu hichi hapa, watakuuzia. Unasema tu mimi naenda kutengeneza mbolea, watakujazia roba, utaondoka nayo.
Sawa sawa. Na mkaa huo wa karatasi unaweza ukawaka kwa muda gani, kwa labda kwa hizo hivyo vitonge hivyo ambavyo umeshika hapo hilo duara?
Huu unaweza ukachukua vile vijiti vya kuwashia moto, unawasha.
Kuwaka yani nikiwa maanisha labda mpaka uivishe maharage au uivishe chai.
Yaani inategemea na jiko langu mimi likoje. Unayapanga hivi kwa duara, inategemea na mimi jiko langu likoje. Kama jiko kubwa unaweza kuchukua madonge 6. Kama umeona madonge mengine yako hivyo, haya madonge ni madogo, yako mengine yako kama kichwa changu mwenyewe. Unaweza kuchukua jiwe ukapasua na unapata. Na huu mkaa wenyewe unachenga. Unawaka vizuri tu. Unawaka vizuri tu. Hauna shida yote kusema labda atakuletea madhara, hauna shida.
Kwa mfano sasa hilo duara ukiwa nalo 10, unaweza ukaivisha maharage kwa hayo maduara 10 au inabidi uongeze yawe 20 au 30?
Jinsi unavyotumia matumizi pale, inatakiwa unapopungua pale unabidi uongeze mpaka maharage yaweze kuiva. Huwezi kupikia madonge 10, haiwezekani. Inatakiwa unapopungua pale unaongeza mpaka maharage yangu yaive, kulingana na uwepesi wa karatasi kama unavyoelewa. Ila ungekuwa huu wa udongo wa mfinyanzi unaweza kupikia hata mabonge 10. Ukapika na bado moto utaendelea kuwepo pale. Nadhani tutawasiliana nikija kutengeneza mkaa mwingine wa udongo wa mfinyanzi, tutawasiliana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi matatu kwa mkufunzi wetu mwalimu wa mkaa. Asante sana.
Nashukuru sana.